Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah, salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tunaendeleza darasa zetu za kila baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz, ikiwa tumefikia katika mlango unaozungumzia masala ya wudhu, hali ya kuwa tumezungumzia faradhi sita za wudhu na tumeeleza kwamba fardhi za wudhu ni sita. Ya kwanza ni kutia nia, ya pili ni kuosha uso, ambapo nia yenyewe wakati wake ni pale unapoanza kuosha uso, na ya tatu ni kuosha mikono miwili mpaka juu ya visukusuku viwili, na ya nne ni kuosha kichwa ama kufutia kichwa, na ya tano ni kuosha miguu miwili mpaka juu ya matundu makuu mawili, na ya sita ni kule kuzipanga zile faradhi za udhu. Huwezi kuosha ya mbele kabla hujaosha ya nyuma ambayo ndio ya mwanzo. Alhamdulillah, nataraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza yale mazuri na kuyafahamu kwa namna ambayo inatakikaniwa, na baada ya kuyafahamu Mwenyezi Mungu atuwafikie kuweza kuyafanyia kazi na kuyafanyia kazi vile vile ambavyo inatakikaniwa. Leo tutaingia katika kueleza sunna za udhu. Jana tulitaja kwa mbali kwamba sunna za udhu ni sunna nyingi sana, kwa namna ambayo lau Muislamu atakaa atawadhe udhu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, atawadhe udhu ambao kwamba atakuwa amekamilisha sunna zote ambazo kwamba ziko ndani ya udhu, basi ni sunna nyingi sana za karibia sunna 300. Lau Muislamu atazifanya zote, basi yeye huwa minal faizina, kwanza ndani ya udhu kabla hajaingia katika tendo la swala. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni wenye kuwa na hamu katika kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika ibada zetu zote ambazo kwamba tunazifanya. Miongoni mwa sunna za udhu, sunna ya kwanza kabisa ni at-tasmiya, kusema bismillahir rahmanir rahim, kama ambavyo tumeeleza katika darsa ambayo tulikuwa tukizungumzia masala ya bismillahir rahmanir rahim, tukasema kwamba katika ahkamul basmala, moja katika hukumu hizo ni manduba. Ahyanan takunu albasmalatu manduba, mara nyingine inakuwa bismillahir rahmanir rahim kuisema ni sunna. Kwa hiyo leo katika munasaba wa sunna za udhu imekuja katika sehemu ambazo kwamba kusema bismillahir rahmanir rahim ni sunna. Idhan sunna ya kwanza katika sunna za udhu ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Limadha? Kwa sababu alwudhu huwa amrun dhubal, kwa sababu udhu ni katika mambo ambayo yana umuhimu katika sheria, bali udhu ni katika mambo ambayo kwamba ni katika faraidh za sheria ya Kiislamu na dini ya Kiislamu. Kwa hivyo unapotaka kuanza kutawadha, jambo la kwanza kabisa ni kusema bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu kila jambo ambalo kwamba halikuanziwa na bismillahir rahmanir rahim, basi jambo kama hilo wa in tamma ma'nan fa huwa naqisun, wa in tamma hissan fa innahu naqisun ma'na. Jambo kama hilo hata kama litakamilika kidhahir, lakini kibatin na kimaana yake huwa jambo kama hilo ni pungufu. Kwa hiyo mwanzo unapoanza kutaka kutawadha, sema bismillahir rahmanir rahim, baadaye ndio ulete yale ambayo kwamba yanakuja baadaye. Tayib, sunna ya pili katika sunna za udhu ni asiwak, au kabla ya asiwak ni ghaslul kaffaini kabla idkhalihima al-ina, ni kuosha vitengele viwili ama mikono miwili kabla ya kuingiza mikono kama ile katika chombo ambacho kwamba kimechukua maji ya udhu. Uoshe mikono yako miwili kwanza kabla hujaingiza mikono kama ile katika maji ambayo kwamba unataka kutawadhia. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ametuambia kwamba idha nama ahadukum, wakati atakapokuwa amelala mmoja wenu akiamka, asiingize mikono yake katika maji yoyote. Kwa sababu gani? Li'annahu la ya'lamu aina batat yadahu, kwa sababu hajui kwamba mikono yake miwili imelala wapi. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, yeye ndiye muallim, yeye ndiye mfunza wa tabia. Kwa hiyo ametueleza kwamba Yoyote atakayekuwa amelala, unapoamka asubuhi, unapoamka wakati wowote, kama kuna kazi yoyote ya kwenda kutia mikono katika maji, kwanza usitie mikono yako katika maji. Katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwanza ni kuosha mikono yako miwili, kwa sababu hujui mikono miwili ulipokuwa umelala nayo imelala wapi. Ni maalum kwamba mwanadamu anapokuwa amelala huwa yeye ni bila hisi, manake hajui anachokifanya, huwa yeye ni almautu asghar, manake kulala ni kufa kudogo. Kwa hiyo unapokuwa umekufa hujui unalolifanya, hata ukachukuliwa ukazungushwa mkono ukapelekwa huku, wewe mwenyewe hujui. Kwa hiyo yale ambayo kwamba mwenyewe pia wayafanya hujui kwamba mimi hapa nimefanya jambo fulani. Kwa hiyo katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, isije ikawa mikono yako imepita katika sehemu ambazo kwamba si sehemu nzuri, ama katika sehemu ambazo kwamba pengine unaweza ukachukua najis ukiingiza mikono kama ile katika maji ambayo kwamba unataka kuyatawadhia, ama maji yoyote, ikawa maji kama yale ni yenye kuharibika kwa namna ambayo wewe hujui. Kwa hiyo utakuta kwamba sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kila sunna ina hikma yake. Hakutuambia chochote ambacho kwamba ni mujarrad kwamba yeye aseme tu. Tufahamu kwamba innahu kana la yantiqu anil hawa, yeye alikuwa hatamki kwa mujarrad wa hawa ya nafsi yake, kwamba hapa sasa aona afanye tartara azungumze tu, kwamba hapa sasa aona kuwa aseme tu. La, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa jamiu kalimatihi wahi, maneno yake yote, alfadhi zake zote zilikuwa ni wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta kwamba katika sunna zake ambazo kwamba ametufunza ndani yake kuna hikma, imma dhahira imma khafiya. Imma hikma kama ile iwe ni hikma ambayo tunaweza kuiona ama tunaweza kuifahamu, au iwe ni hikma ambayo anayejua ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam na Mola wake tabaraka wa taala. Sisi letu ni kutekeleza na kuyafanya na kuyafuata yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam anatuambia tuyafanye. Idhan, sunna ya pili ni kuosha mikono kabla hujaingiza mikono kama ile katika chombo cha maji. Tumepokea kwamba mmoja aliposikiliza hadithi kama hii akiambiwa kwamba usitie mikono yako katika maji kabla hujaiosha wakati unapokuwa umetoka katika usingizi, alipinga hadithi kama hii, akasema kwani mikono inalala wapi? Nalala mikono kama inavyolala vyombo vingine kawaida. Kwa hiyo hakuna haja ya kuosha mikono wakati ninapoamka usingizini. Sasa inasemekana kwamba mtu kama huyu alilala, asubuhi akiamka alikuta mikono yake iko ndani ya duburi yake, kwa sababu umepinga hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na Mwenyezi Mungu akuonesha kwamba huyu hatamki kwa hawa ya nafsi yake, kama vile ambavyo kwamba wewe umetamka kwa hawa, kwa sababu wewe kuweza kutamka kupingana na hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, hiyo ni hawa ya kutosha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuonesha kwamba huyu aliyesema maneno haya si mtu wa kawaida, maanake ukaweza kufananisha maneno yake na mtu mwingine, ama ukaweza kufananisha maneno yake na maneno yako ambayo kwamba ni ya upotofu. Aliamka asubuhi akakuta mikono yake yote miwili iko ndani ya dubura, akaambiwa haya sasa, hiyo ndio maana fala tadri aina batat yadahu. Na hiyo ndio maana ya kuwa mtu anapoamka asubuhi hajui mikono yake ililala wapi. Sasa wewe umejua kwamba mikono yako imelala wapi. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na kila matatizo ya upinzani na juhud ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Nyingine katika sunna za udhu ni asiwak, ni kutumia mswaki ambao kwamba tumeutaja katika sunna ambazo kwamba ni sunna za udhu za alqabliya, kama tulivyotaja kuwa udhu una sunan ambazo kwamba tanqasimu ila thalathati aqsam. Kuna sunan qabliya na kuna sunan wa anta tatawadda na kuna sunan ba'diya. Kuna zile sunna ambazo kwamba utakana uzifanye wakati unapokuwa sasa ndio ujitayarisha kutaka kuanza udhu, hizo zinaitwa sunna za kabla. Na kuna sunan athna alwudhu, kuna zile sunna ambazo kwamba wazifanya wakati unatawadha, wazifanya sunna kama zile, na kuna sunna za baada ya kuwa ushamaliza kutawadha, hizo zinaitwa sunan baadia. Kwa hiyo hizi ambazo kwamba tunazitaja sasa kama atasmia ni sunna qabliya, ghaslu yadaini qabla idkhalihima al-ina, hiyo ni sunna qabliya, atasmia, asiwak, hizo zote ni sunna ambazo kwamba za kabla. Kwa hiyo kupiga mswaki ni katika sunna ambazo kwamba ni za kabla ya kuingia katika udhu. Na maana ya siwak kama tulitaja katika darasa ya mswaki, maana ya asiwak wanazuoni wanatuambia kwamba huwa dalkul asnan bikhashin, ni kusugua meno kwa kitu ambacho kwamba kinakwaruza. Dalkul asnan bikhashin ni kusugua meno kwa kitu ambacho kwamba kinakwaruza, Kitu kilichokuwa kigumu ambacho kwamba lau utasugulia meno basi kutapatikaniwa mkwaruzo. Kharaja bihi almalas, imetolewa kitu ambacho kwamba hakikwaruzi. Kwa mfano ukichukua chupa useme wacha nipigie mswaki, wacha kwamba itakukata, sio masala ya kukata. Chupa nzima, chupa ambayo kwamba iko sawa sawa kwa namna ambayo ukiingiza katika meno haikukati, lakini utakuta chupa haiwezi kupiga mswaki. Kwa sababu gani? Haikwaruzi chupa. Sio kama tuelewana. Chupa haikwaruzi wala haiwezi kuondosha vitu ambavyo kwamba vipo katika meno. Kwa hiyo kupiga mswaki maana yake ni kusugua meno kwa kitu ambacho kwamba kinakwaruza, ili ipate kuondoka yale mambo au vile vitu ambavyo kwamba vimekaa au vimeganda katika meno kwa sampuli ambayo kwamba ni maalum. Mwanadamu unapokuwa umekula, umefanya vile, umefanya hivi, lazima kuna vitu fulani ambavyo kwamba vinabakia katika mdomo wako. Kwa hiyo ndio ukaambiwa aswaku mustahabun fi kulli hali, mswaki ni kitu ambacho kwamba kinapendeza na ni kitu ambacho kwamba kinatakaniwa katika sheria katika hali yoyote. Hali yoyote utakayokuwa ni sunna kupiga mswaki, kwa sababu mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka kwa sababu ya ibada, na maadamu kwamba wewe kila saa utakaniwa uwe katika ibada, ndio maana ikawa wewe lazima uwe katika hali ya nadhafa, kwa sababu mswaki ni kitu ambacho kwamba ni katika vitu muhimu vya kuleta nadhafa. Kwa hiyo lazima kila saa uwe katika hali ya nadhafa, kwa sababu wewe watakaniwa katika kila wakati uwe ndani ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Idhan katika sunna za udhu ni kupiga mswaki. Vile vile kitu muhimu ambacho kwamba tupenda kugusia katika sunna za kupiga mswaki, si sunna za udhu, tunasema katika sunna za kupiga mswaki. Sasa mswaki wenyewe ni sunna za udhu, katika sunna za udhu. Sasa mswaki wenyewe kupiga una sunna zake. Miongoni mwa sunna za mswaki ni kusema bismillah. Ukitaka kupiga mswaki ni sunna kusema bismillah. Ukichukua ule mswaki ukiinua, sema bismillah, uanze kupiga. Sasa vile vile katika sunna za kusoma Qur'ani, ukitaka kusoma Qur'ani ni upige mswaki. Katika sunna za kupiga mswaki ni kusema bismillah, na katika sunna za kusoma Qur'ani ni kupiga mswaki, na bismillah ni katika Qur'ani. Tuelewana? Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika Qur'ani. Kwa hiyo unapoanza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim ni kwamba wewe umeanza kusoma Qur'ani. Kwa hiyo kabla ya kusoma Qur'ani ni sunna kupiga mswaki, ambapo kabla ya kupiga mswaki yenyewe ni sunna kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo vitu viwili hivi, kabla ya kupiga mswaki ni sunna kusema bismillah, na kabla ya kusema bismillah ni sunna kupiga mswaki, na kabla ya kupiga mswaki ni sunna kusema bismillah, na kabla ya kusema bismillah ni sunna kupiga mswaki. Sijui kama tuko pamoja. Maanake sunna mbili, kila moja inamtaka mwenzake kabla. Kupiga mswaki yataka bismillah kabla, na bismillah yataka mswaki kabla, na mswaki yataka bismillah kabla, wa hakadha mpaka kufika nyuma. Sasa swali likukujia, utaanza na nini? Utasema bismillah upige mswaki, ama utapiga mswaki useme bismillah huo umeanza bismillah kabla ya kupiga mswaki? Tufahamiana? Hapo tunazungumzia inshallah yafahamika. Naam. Kwa hiyo katika sunna za bismillah ni kupiga mswaki, na katika sunna za mswaki ni kupiga bismillah. Hii ni ishkal ambayo imekuja kwa wanazuoni. Sasa kila moja ni sunna ambayo ni kabla ya mwenzake. Sasa hujui uanze bismillah ili upige mswaki, ama piga mswaki ili useme bismillah uende ukapige mswaki. Wanazuoni wanasema hapa utakata, kwa sababu hiyo inaitwa at-tasalsul ama inaitwa ad-dawr. Kuna daura ambayo kwamba inakuja sasa, unakuwa ni mzunguko, huwezi kumaliza. Sababu ni hivyo, ukisema nipige mswaki itakuwa umeacha bismillah, ukisema niseme bismillah itakuwa umeacha mswaki. Wanazuoni wanasema anza na chochote, sema bismillah upige mswaki uendelee na udhu, ama anza mswaki upige bismillah uendelee na udhu, na utakuwa umepata sunna zote. Kwa hiyo bismillah ni katika sunna za udhu vile vile, na mswaki ni katika sunna za udhu, ambapo kabla ya mswaki ni sunna kusema bismillah. Kwa hiyo maana hiyo utakata ile musalsala ambayo itaendelea, na utakata ile dora kwa kwamba itakufuata. Utasema bismillah na utapiga mswaki, kwa sababu ukikaa sijui nianze na mswaki ili nipige bismillah ama ni sema bismillah ili nipige mswaki, utabakia katika kuku alizaa yai ama yai lilizaa kuku, utakuwa humalizi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tuwe tumefahamu na tuweze kuyatumia haya ambayo kwamba tunasikiliza. Idhan katika sunna za udhu ni ya kwanza ni bismillah, na nyingine ni kupiga mswaki, na nyingine ni kuosha mikono kabla hujaingiza katika chombo cha maji. Hiyo ni ikiwa watakutawadha na ndoo.
Ima kuzi ama ndoo ambayo kwamba wataka kutawadha kwa algharf, kwa kuteka. Na hiyo masala ya kuteka kutawadha ikiwa maji yako ndani ya ndoo, kuna masala kamili ambayo kwamba inaitwa masala al-ightiraf, masala ya kuteka. Unaweza ukaleta maji yako katika ndoo wataka kutawadhia, kumbe ulipomaliza kuosha uso tu maji yashakuwa ni mustamal, huwezi tena kutawadhia, lakini kwa kuwa huna ilmu na hukuelewa, ukatawadha kwa maji ambayo kwamba hayakuwa ni maji yanayofaa kutawadhiwa, isipokuwa yalikuwa yanafaa kuosha uso peke yake, yaliyobakia kufai kutawadhia. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie hapo mbele yatakuja masala ya ikhtiraf, masala ya kuteka. Naam, sunna nyingine ambayo ni katika sunna za udhu ni almadmadha, ni kusukutua, kisha alistinshaq na kupandisha maji puani. Almadmadha ni maana ya kwamba utie maji katika mdomo kisha uyaharikishe ama uyachezeshe alafu uyateme. Na alistinshaq ibaratun an idkhali alma'i fi al-anf ma'a al-istinthar. Maana ya istinshaq, kupandisha maji puani, maana yake ni kwamba utie maji katika pua alafu uyatoe, hiyo ndio inaitwa istinshaq. Kwa maana hiyo katika sunna za udhu ni kutia maji katika mdomo, kuyachezesha alafu yateme, hiyo ndio inaitwa almadmadha. Kisha kuna na kutia maji uyapandisha puani kisha uyatoe, hiyo inaitwa alistinshaq. Hizi ni baadhi ya miongoni mwa sunna za udhu. Sunna nyingine ambayo ni katika sunna za udhu vile vile ni ghaslu jamii ras, ni kuosha kichwa chote. Jana tulitaja katika fardhi za udhu ni kupukusa ama kupangusa baadhi ya kichwa ama nywele katika mpaka wa kichwa. Lakini kuosha kichwa chote katika madhhabi ya Imam Shafi'i ni sunna, kuosha kichwa kizima, yani kila sehemu ya kichwa ipate maji ama kiasi utakavyoweza. Hiyo ni moja katika sunna za udhu inshallah. Leo tutakomea na sunna hizo. Mwenyezi Mungu akijalia, kesho inshallah tutaendeleza sunna zingine kwa kiasi ya zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha kuzitaja. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa an'am alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.